Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna breaking news hapa ambapo inamhusu mwanadada Amina Rikesh. Amina anaitwa Amina, jina lake halisi kabisa ni Amina Khalifu. Unaona bwana, so kutokea huko nchini Kenya, mwanadada Amina Rikesh ambaye alikuwa ni mke wa ALIKIBA, kwa sasa hivi nadhani kuna mgogoro so anaomba talaka yake. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni aliyekuwa mke wa ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz. Kilichotokea ni kwamba tunakumbuka ile kauli ya kwake Diamond Platnumz kipindi kile ambapo anarushiana maneno na ALIKIBA, aliweza kusema kwamba ALIKIBA huniwezi kwa kila kitu, huniwezi kimauzo ya muziki, uniwezi kiwekezaji, uniwezi kipesa, kila kitu. Akadai mpaka mademu. Anasema nadhani hata habari yangu kwa Amina Rikesh unayo. Kwa hiyo ile kauli tuliweza kuona Amina Rikesh aliweza kuandika kiujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba wanadamu wamekuwa ni watu ambao kidogo wamekuwa ni wanyama. Wanadamu wamekuwa ni watu wenye roho mbaya, kumuingiza mwanadamu ambaye hana hatia katika ugomvi au chuki ambayo inaendelea baina yako na mtu mwingine, alafu namuingiza mtu mwingine asiyekuwa na hatia. Anasema wanawake jamani, inabidi tuheshimike, wanawake inabidi heshima iwepo, wao wanaume watupatie heshima, unajua zile. So aliweza kuandika kiujumbe fulani hivi na watu lakini hakulenga moja kwa moja kwamba ule ujumbe ulikuwa unaenda kwa Diamond, lakini kutokana na situation ambayo ilikuwepo, so watu wakadai kwamba ni kwa Diamond Platnumz. Na by the way ujumbe ulikuwa unaenda kwa Diamond, au sio? Sasa Amina Rikesh bwana hakuishia pale. Tuliona amekaa kimya, lakini kumbe mwisho wa siku bwana alikuwa anafuatilia, na hapa bwana ameenda kwa mwanasheria wake na tayari inavyoonekana ni kwamba ametoa hili tamko kutoka kwa mwanasheria wake. Hii ni barua kabisa ambayo imeenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz na inamtaka Diamond Platnumz Aombe msamaha kwa kile kitu ambacho aliweza kukizungumza, aweze kuomba msamaha hadharani. Unaona bwana, na anasema kwamba unatakiwa kuomba msamaha kwa kile kitu ambacho aliweza kukifanya. Huyu ni Nasibu Abdul Juma Isaac, famous as Diamond Platnumz, for Wasafi Limited. Ndo barua inaenda huko, au barua imeandikwa kwa ajili ya huyo mlengwa ambaye ni Diamond Platnumz. Kauli ambayo imenukuliwa hapa ni habari yangu na Amina nadhani unayo. Unaona bwana, so hii ni kauli ya kwake Diamond Platnumz ambayo aliweza kuitoa. Sita kusomea hii ujumbe ni mrefu by the way. Barua hii ni ndefu sana. Ina vipengele vyake hapa, ina vipengele vyake kama 10 hivi, ambavyo vyote wameweza kuainisha sasa na makosa ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyafanya kwa ile kauli yake tu ile imemwathiri vipi Amina Rikesh, au sio? Sasa hapa nataka nikusomee tu maoni ya watu wanasema nini, ambapo yeye akaanza kama kumekucha, Amina Rikesh amempa Diamond Platnumz siku 7 na by the way pia nimesahau kuambia hiki kitu, amepewa jamaa siku 7 tu aweze kufanya hivyo, kuomba msamaha hadharani. Kama asipofanya hivyo basi tukutane mahakamani. Unaona bwana, kama asipofanya hivyo basi inabidi wakutane mahakamani, ambapo anasema kwamba Amina amempa Diamond Platnumz siku 7 aombe msamaha kwa maneno aliyozungumza Insta story kwake wakati anatupiana vijembe na ALIKIBA. Habari yangu na Amina Rikesh nadhani unayo. Anasema sasa mbona hii ni kesi ya kitoto sana. Habari yangu na Amina unayo, na akina Amina si na akina Amina wote wajitokeze mahakamani, sasa itakuwaje? Au mimi ndo sielewi. Yakaja akasema shangana wewe, watu wa hovyo sana isee. Yakaja akasema kwani alikuwa anatukanana na nani jamani? Si ALIKIBA au? Sasa kwamba hana akili huyo. Sasa yeye akasema Amina, hawa Amina wapo karibia 100. Akaja akasema wanataka kumshusha tu ila hawatafaulu. Anasema Mwenyezi Mungu yuko, na anasema kwamba wivu tu na chuki zao. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli Amina alichokifanya amekosea kwa sababu akina Amina wapo wengi. Huyu akaja akasema ukute Diamond Platnumz kamaanisha Amina ndala ndefu, alafu anatokea Amina huyu. Huyu haya mambo Ya kujifanya una haki na kuonesha kuwa unaweza kumkomoa Bigi ni kujisumbua tu. Oya we, anasema si huku Tanzania tunajua ni kwamba sisi huku Tanzania tunajua Amina ndala ndefu, yani kwenye hiyo kesi hutoboi. Kwa sababu kwamba sijaelewa chochote, yani nitajitahidi nisomeshe watoto wangu wasipate hii shida napata leo ambao napata leo mama yao. Yakaja akasema ila Diamond Platnumz alimkosea sana Amina maskini. Yakaja akasema mkiposti ya Kiswahili mnitagi. Yakaja akasema kisheria Diamond Platnumz atamshinda kwa sababu alitaja Amina bila ubini na alitaja Amina bila kusema mkeo au mke wa Alikiba. Ni jina ambalo ukitafuta kina Amina ni wengi sana, na huyo Amina anayetajwa hakujulikana ni yupi ambaye alikusudiwa. Anasema mambo ya mahakamani yanaendaga na evidence, sio kelele za mitandaoni. Kwa sababu kwamba pia hapo Diamond Platnumz ya kumtaja Alikiba kisheria, yeye alisema Malikia, so wote wawili hawahusiki, sheria itawashinda. Huyu akaja akasema alizungumza haya maneno na kwa nani? Huyu akaja akasema alizungumza Insta story kwake na hayakuwa direct, kama hujawahi kwenda mahakamani tubishane. Anasema kama hujawahi kuenda mahakamani tusibishane, jipe muda huo unaenda mahakamani utajifunza zaidi. Kwanza kwamba sasa wewe ni muulizo walikuwa wanazozana na nani? Unaniandikia hadithi ndefu sijui ndio nini sasa. Huyu akaja akasema du, unaonekana wewe unaropoka tu, hata sheria huzijui. Kwa sababu kwamba hawezi shinda kama kuna provided link kwamba wewe unaona mtu mpaka amefika hapo kwamba umewaza ana background gani ya kesi. Soma sheria utaelewa. Kwa sababu kwamba nenda mahakamani ukajifunze. Kiufupi hata mimi naweza tukana hapa kwenye comments yako na tukasema twende mahakamani na bado usishinde kesi. Ndio maana nakueleza nenda mahakamani, sio vijiweni. Kila kitu ni sheria. Watu wangapi wamebaka na bado mahakamani wakienda wanashinda kuwa hawana hatia. Basi tafuta majibu yake utaelewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba naropoka kama akaanza kutukana. Kwa sababu kwamba kesi rahisi sana hii kwa sisi wanasheria. Maneno ya Diamond Platnumz ya kusema hata mke wako Amina anajua. Alisema hata Amina anajua. So swali ni Kiba ametembea na Amina na maamina wangapi? Anasema kwamba simple win is win. Hapo itakula kwake. Yakaja akasema halafu ujumbe ulikuwa kwa wa Malikia sio Alikiba. Kwa sababu kwamba hata Kiba hakutajwa mzee, alisema Malikia. Kwa sababu kwamba mtie moyo, japo nikukumbushe tu kuwa huyo Diamond Platnumz wenu kwamba anawamanya wa Kenya. Ndio maana muziki wa Tanasha umemshinda. Wa Kenya hawanaga bamba, kwamba hawanaga bamba. Anasema kwamba shule imekaa imetulia. Kwa sababu kwamba Wakenya hawa hawa wanaofanya kila nyimbo ya Tanzania itrend namba 1 kwao, au Wakenya wapi ambao wewe unawazungumzia?